Nyie mnanituhumu hapa, mzee Upako alikwenda kwa kiboko cha wachawi. Nilifuata nini? Nilimwambia tulia. Nilimwambia bwana mdogo, sikiliza, ukitaka ukae katika nchi hii, shika sheria za nchi yetu, utamaduni na mila za nchi, utahubiri mpaka Yesu anarudi. Mara chache alikuwa ananisikiliza, lakini mara nyingine naona namsikia hata juzi na mimi ameniponda tena. Anachoropoka. Nchi hii ukitaka uhubiri, shika sheria za nchi, changia amani ya taifa letu, umoja wa nchi yetu, mshikamano wa nchi yetu, utahubiri mpaka Yesu anarudi.
Nadhani utakuwa unajiuliza kwa nini Anthony Lusekelo ama mzee wa upako kazungumza hayo maneno. So acha nikupe taarifa kuhusiana na hiki ambacho Anthony Lusekelo ama mzee wa upako alikizungumza. So bana, ikumbukwe na itie akilini kwamba mzee wa upako alikuwa ni best friend sana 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 wa Kiboko ya Wachawi, na kama unakumbuka alishai kwenda hata kanisani kwake. So bana, mambo ni mengi sana yaliokuwa yanaendelea baina ya hawa wawili, lakini jambo kubwa zaidi ni ule urafiki wa karibu, huku wengi wakijiuliza ilikuwaje mpaka wakawa marafiki. So bana, Kiboko ya Wachawi ameamua kupost kwenye akaunti yake na kuuliza hili swali. Aliposti akasema, nashangaa huduma ya Kiboko ya Wachawi inafungwa na huyu mzee anaachwa, wakati sisi tulikuwa marafiki wa ndani sana. Hiki ndicho alichokiandika. Narudia tena, nashangaa huduma ya Kiboko ya Wachawi inafungwa na huyu mzee anaachwa, wakati sisi tulikuwa marafiki wa ndani sana. Kwa hiyo hapo utaona ni kama vile Kiboko ya Wachawi anauliza ama ana mind kwa nini huduma yake imefungiwa, lakini huyo mzee, yani inamaanisha mzee wa upako, huduma yake inaachwa. Hiki ndicho alichokiandika. Kwa sababu gani aandike hivyo? So moja ya fact ambazo nilizikuta mtandaoni ni kwamba kile ambacho alichokuwa anakifanya Kiboko ya Wachawi kilikuwa na uhusiano mkubwa sana na Anthony Lusekelo ama mzee wa upako. Yani kwamba kulikuwa na ule urafiki mpaka mnapeana baadhi ya siri, mnaambiana bwana, pita huku, tokea hivi, fanya hivi, fanya vile. So hiki ambacho leo alichokizungumza mzee Lusekelo ni kama vile kumwa against Kiboko ya Wachawi juu ya kile ambacho yeye alikipost. So kama ulimsikia Lusekelo, na nitakuwekea tena hiyo clip mbele akizungumzia hili sakata la Kiboko ya Wachawi. So bana, Kiboko ya Wachawi hatupo naye tena Tanzania na ametimuliwa kabisa, si wa kurudi leo wala kesho. Lakini kile alichokifanya huku TZ bado ni pasua kichwa kweli kweli, huku maswali yakiwa ni mengi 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 kwamba aliwezaje kufanya vile, kwa nini walimruhusu afanye vile. So bana, mimi nakuachia wewe na itazame tena hii clip ya Lusekelo akiweza kuzungumzia lile swala zima la Kiboko ya Wachawi. Then wewe mwenyewe kwa akili yako timamu, kwa ubongo wako afahamu uliotimia, drop comment hapo chini utuambie unafikiri kwa nini Kiboko ya Wachawi kamhusisha Anthony Lusekelo ama mzee wa upako na si mtu mwingine yeyote. Lakini pia jiulize kwa nini mzee wa upako amemkataa Kiboko ya Wachawi. So bana, uta drop comment hapo chini, lakini like kama umependezwa na hii video, lakini pia ushare, watumie na watu, watumie bwana watu, waambie bwana, hebu tazameni hiki ambacho kinazungumziwa hapa. So utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.
Nyie mnanituhumu hapa, mzee Upako alikwenda kwa kiboko cha wachawi. Nilifuata nini? Nilimwambia tulia. Nilimwambia bwana mdogo, sikiliza, ukitaka ukae katika nchi hii, shika sheria za nchi yetu, utamaduni na mila za nchi, utahubiri mpaka Yesu anarudi. Mara chache alikuwa ananisikiliza, lakini mara nyingine naona namsikia hata juzi na mimi ameniponda tena. Anachoropoka. Nchi hii ukitaka uhubiri, shika sheria za nchi, changia amani ya taifa letu, umoja wa nchi yetu, mshikamano wa nchi yetu, utahubiri mpaka Yesu anarudi.